Naomba sana usambazi audio kwamba Tanzania kama nchi na watu wake pia hawako tayari kuona hiki kinachoendelea, uvamizi wa Rwanda dhidi ya Kongo. Hawako tayari na hicho kitu. Kwa hiyo sasa watu waondoe wasiwasi, watu waondoe mashaka. Lakini niwashukuru kwa sababu wamekaa macho, kila mtu yuko attention, na ni kwa sababu ya uchungu wa nchi yao. Ninachoweza kuwaambia ni hiki: Rwanda haijawekewa vikwazo, na inawezekana yakaonekana magari ya Rwanda hapa Dar es Salaam, maroli au huko Kigoma, haijawekewa vikwazo vya kiuchumi. Izingatiwe kwamba nchi ya Rwanda wanatumia bandari ya Dar es Salaam, hata anga la Dar es Salaam pia. Kwa hiyo hawajawekewa vikwazo. Kwa mizigo yao inayopita kwenye bandari ya Dar es Salaam inafatwa na maroli kutoka Rwanda kuja kuchukua mizigo yao kuyapeleka Kigali, na ndege za Kigali hapa zinakuja kwa sababu hawajawekewa vikwazo vya biashara. Moja hiyo au mbili hiyo. Ya tatu ni kwamba hayo magari yaliyoonekana Kigoma 50, 30 ni machache, yanakujaga mpaka 100. Wachina waliochukua kiwanda cha simenti Kabimba, Wachina waliochukua kiwanda cha simenti Kabimba wana kiwanda kingine cha simenti Kigali huko Rwanda, na Kabimba kuna material ile ya kuchanganya kwenye simenti, ile material iko Kabimba ambayo ni imara sana. Kwa ile material huwa inaletwa na meli inakuja mpaka pale Kigoma, ndo yanakuja magari kutoka Rwanda yanakuja kuchukua ile material iliyotoka Kabimba ya kwenda kuchanganyia na simenti kwenye viwanda au kwenye kiwanda cha Wachina ambacho kiko Rwanda. Kiko Rwanda sehemu gani sijui. Tuna vijana wetu ambao wana makampuni ya usafirishaji katika bandari ya Kigoma, na hiki ninachokuambia wanajua, na huo ndo ukweli, na kinachoendelea ni hicho, na taarifa ninazo zote, taarifa ninazo zote, na si kwamba kuna magari ya Kigali ambao wanasema wamekosa njia ndo yaje yazunguke huku wapakize maroli ya silaha yaliyoleta silaha kutoka Kigali ndio yaingie kwenye meli ya Amani. Hapana, hapana, waache waondokane na wasiwasi huo na waache audio za namna hiyo ambazo hazipendezi, ambazo mtu haona hakika nao, lakini kwa sababu watu wako kwenye wasiwasi ndio maana wanakuwa nahangaika hivyo. Asante, nafikiri utanisambazia hiyo audio, watu wawe na amani. Tanzania haiwezi kuhusika tena kwenye upuuzi huo. Narudia kuzungumza hilo, na hicho kitu hakipo. Ni ndugu yenu Nundu ya Nsombo.